Naam, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Wakisema, haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, watu hao wakikushawishi, wewe usikubali. Mwanangu, usiende njia pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao. Maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego hutegwa bure mbele ya macho ya ndege yoyote, na hao hujiotea damu yao wenyewe, hujinyemelea nafsi zao wenyewe. Hivi ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionao huo uhai. Mwanangu, usiende katika njia zao, usiwe na tamaa ya mali. Naam, hii ni Hekima